Katika taarifa iliyowasilishwa na kampuni ya Kenya Airways jana usiku, naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok alifariki kabla ya ndege ya KQ kuanza safari ya Mombasa. Kipng'ok aliyekuwa katika safari ya kushiriki kongamano la magavana huko Mombasa alikumbwa na matatizo ya kupumua. Rais William Ruto naye alituma rambirambi zake kwa familia ya kiongozi huyo kupitia mtandao wa Twitter, akimtaja Kipng'ok kama kiongozi aliyependa sana kuhudumia wananchi, hasa katika kuhakikisha kuna ubora katika sekta ya kilimo cha chai. Naye gavana wa Baringo Benjamin Cheboi pamoja na viongozi wengine walikuwa katika mstari wa mbele kujumuika na jamaa na marafiki katika chumba cha maiti cha Lee jijini Nairobi.
We do not have anything that we know about the cause of his death. We do not suspect any foul play because he was with the family the whole period leading to the time that he was going to the airport, I mean to the airport to board the flight to Mombasa. He was with the family members throughout.
Wakazi wa Baringo wamehuzunishwa sana na habari hii ya tanzia.
This is something that has taken us with a lot of shock and disbelief. It has not been very easy to come to terms to this because, remember, the county government had just started. The governor-elect and the deputy-elect was just sworn in the other day.
Angeboresha kaunti hii yetu, lakini kwa sababu Mungu amechukua yeye, tunatoa pole kwa jamii.
Lost a leader who is so experienced in the issues of finances, accounts. He is also a father, a mentor to many. I'm very certain that Baringo is really mourning deeply.
Naibu gavana Charles Kipng'ok aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la wakulima wa majani chai nchini Kenya na wakati mmoja alikuwa mkurugenzi wa viwanda vya majani chai vya Kiptagich na Kaisugu. Atakumbukwa sana kama kiongozi aliyejitolea sana katika uboreshaji wa sekta hiyo. Harriet Chimea, Runinga ya K24.